Vile niliingia kwa nyumba nikamuona, macho ikanivutia tu ndani ya nika backdate kule, roho
Roho nayo.
Ema, nimeokoka,
ikaanza kupiga piga.
Mapenzi hainanga wokovu.
nimeokoka.
Furaha ambayo niko nayo ndani ya roho yangu sikuwa hivyo, si ndio?
Naona hata last time hukuwa hivyo.
Lakini leo niko na furaha sana.
Cameraman, hebu mpiga kapicha kamoja akumbukange.
Niko na furaha sana.
Tulikuwa tunapendana tena sana, ambapo tungefika pale mahali tulikuwa tunaenda hapo mahali pachafu, apate kuna mtu ashaingia pale, unaelewa?
Sana. Haha.
Sitaki kutaja hiyo jina.
Lakini hebu nikuulize, katika zile enzi zetu, mimi ulikuwa naonaje jinsi nilikuwa nimekuweka?
Ah, kwako hakukuwa na raha, kwa Yesu ndio kuna raha.
Si hata hapana, si ulikuwa unaona hata saa zingine unaniitisha ati babe, ukitoka kule ukuje na kuku, na mi naenda kwa hoteli wanachoma kuku ile ambayo ilikuwa inafanya somersault kwa
Ema anadanganya.
Good morning, good afternoon, good evening, our beautiful and handsome viewers.
Acha tu.
I hope mko fine, si tuko best with thank God. So today, but before niende mbali sana guys, before niende mbali, nawauliza kitu moja tu tafadhali. Embu mjaribu hata kama ni kusubscribe tu leo, at least mtuone kama mtatupea subscribers kama wangapi, kama wangapi?
Hata 200.
200. Mnaona kwanza leo mliitisha tumewaletea. Kwanza tumeleta package moja, package ingine ikajileta. Full package. Tafadhali remember to subscribe, tunawapenda sana and stay tuned. You stay there. We have a very very interesting story here. A very very interesting confession yenye inafaa ifanywe hapa. Waseme wameokoka wote, mtu aseme kiye kiye, mtu aseme msimamo wake. Unaona eh? Lakini sitaki kuingilia. Unajua mambo ya watu wawili hata kama ni zamani na sasa na kitambo na kesho na kesho kutwa, usiwaingilie. Unasikia mpaka kuna urithi. Wacha tu mimi ninyamaze. Alafu mimi ni mtoto sana. Wacha watu wazima waongee. So guys, wewe unajua umejileta, acha niongee na huyu mwenye nilikuwa nimeita. So karibu sana.
Asante,
Yes. So umesema umekumbuka this man of God here.
namkumbuka.
Umemkumbuka. Wewe na wewe in your memory haijai erase, haijai futika. You know her. Umemuona hivi ukamkumbuka.
Vile niliingia kwa nyumba nikamuona, macho ikanivutia tu ndani ya nika backdate kule, roho
Roho nayo.
Ema, nimeokoka,
ikaanza kupiga piga.
Mapenzi hainanga wokovu.
nimeokoka na nampenda Mungu, nampenda Mungu.
Unajua
Mapenzi inakuanga na wokovu kweli?
pale penye umeguza.
Ah, mapenzi haina hukumu.
Lakini inakuanga na wokovu kama mtu ameokoka wanashikana na mtu mwenye hajaokoka, hapo ndo makosa. Watu wawili wakiwa wameokoka, kama vile nimeokoka afu tushikane na wewe vile umeokoka. You know we can make a very good couple juu tumeokoka.
Yes.
Alafu nizume unifunze ile nyimbo yako, unaelewa?
Kweli.
Sasa wewe najaribu hata kukuproposia utaki nongwe.
Amen.
So guys, like I was saying, hebu hawa wawili watuambie aje. Wanajuana aje after kuridhiana? You know, that is ni vizuri tusikie from the horse's mouth. The horse is speaking. So horses talk.
Wanasemanga mwanaume kichwa.
Hebu shika kichwa. Hebu mtuambie mnajuana hao kutoka the huko kitambo.
Kujuana vile nimeingia hapa sikuwa natarajia nitampata.
By the way, yeah, sure.
Juu ni siku mingi sana tangu tuachane.
Tangu ni siku mingi sana tangu umuone ama muache.
Tuachane. Yani distance tu,
Unajua kuna ile kuachana ya
yani sio kuachana kwa ubaya, lakini
Ema, unapenda udaku.
Eh?
Eh,
Ah, mimi na udaku.
ako sawa sawa, ako sawa sawa.
Top notch.
udaku sana. Sasa unataka kuanzia huko chini ukikujanga.
Yani tangu mtu
Mimi na udaku mama.
Eh, eh.
Kwanza udaku inanisaidia.
Na venye mimi ukuona we mpole.
Unaona hawa watu ndo wanataka kusikia, si mimi. Wamenipea kazi.
Sijakataa, lakini sasa unasongesha
so ebu
Alafu unajua tena kunasemekanga when you go to the Romans stay like a
kabisa, yani
Do what the Romans do.
Roman. Thank you. Ukienda kwa watoto nyenyekea kama mtoto. So nimeko hapo kwa hii channel ya udaku na behave kama mdaku. Unaona sasa tukienda kwa hizi zingine za serious mission business.
Pia uko serious.
Hapo sasa hapo ndo unanioneanga, si ndio eh?
Ni kazi.
Sasa hapo ndo unanioneanga vizuri.
Hata usiwangi unakuanga wa udaku hivyo.
Mimi pere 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 pere.
Uko na kaudaku mpaka unaambia, yani unataka tu aseme haraka haraka, ni kama machine afike hapo mahali pa kuridhi.
Mpaka mtume anasemanga.
Hiyo ndio kitu nimepata kwako.
Naona si ndio? Si ananieka.
Unaona?
Kama unaweza ruka tu uende hapo kwa urithi, much more better.
Ah, ah, hapana, usijali.
Okay, mpe time yake.
Inatakana upate uhondo wa sisi kujuana pole pole,
Ni wote. Aya, sawa.
Sana Leon, nyinyi na Leon si watu wazuri.
sio haraka haraka ya kujuana. Unaona?
Ndio maana tumewekwa hapa.
Hapana.
Ha.
Ya sa hata furaha ambayo niko nayo ndani ya roho
Eh,
Naona hata last time hukuwa hivyo.
yangu sikuwa hivyo, si ndio? Lakini leo niko na furaha sana.
Cameraman, hebu mpiga kapicha kamoja tu akumbukange.
Niko na furaha sana.
Furahi sana.
Nimefurahi sana.
Aya, so
Huyu Mama Sara, si ndio?
Leta nikuweke. Nataka watu wasikie.
Wakati oh, unandunga hapo na isiingie kwa nini?
Eh?
Oh.
Kwa throat.
Aya, ongea.
Oh, okay, sawa sawa. Huyu Mama Sara ambaye saa hii, dada Sara ambaye saa hii ako na jina mpya,
Dada Sara.
Yes, yeah, sure.
ni mama mzuri, na vile nilimuona yeye alishtuka kuniona,
Lakini wewe
mimi sikushtuka, nilimuona kama kawaida.
Sikutarajia kumuona.
Alafu
Sasa roho ikaanza kudunda dunda
so yeye akashtuka, wewe yako ikaenda kwa kiatu. Paragasha.
namna hivyo.
Sawa. Aha.
Sasa unajua wakati ule, wakati tulikuwa bado katika hali ya dunia, mi nilienda kumrithi wakati bwana yake alikufa.
Emma, udaku itakuwa.
Kwa urithi sitaingia sana juu yeye mwenyewe hako ataeleza, lakini kwa majina yenye tulikuwa tunajuana wakati kwa kuridhiana wakati ule, unajua wakati ule tulikuwa tunaingia kwa raha zingine zingine, tunaenda madisco, tunaenda tunakunywa, tunabomoa kwanza maplizna tulikuwa tunagonga naye kugonga saa zingine
Hey! Mapenzi wewe ya dunia.
Mnakula hadi jaba.
yes,
Ati ma prisoner.
Eh,
Pilsners, pombe.
Prisoners. Inaitwa prisoners.
please na anasema please na.
Please, na unajua wewe hujajua
Hujaona ile?
Priska.
na hizi John Walker.
Ya John Walker naionanga posters.
Unaionanga exactly.
Zimeandikwa John Walker.
Sasa mimi nilimrithi na tulikuwa tunapendana, akakuwa babe.
Na John ana Walker hapo. Na akakuwa babe. Sasa nataka tu niulize dada Sara swali tu.
Na kwanza ukiona picha zenye tulikuwa tunachapa na yeye
Mlikuwa mmeenda mpaka photoshoot.
kama tumeshikana, mtu akiangalia anaanguka tu chini mwenyewe.
Sasa ngoja pulu. Oe, nyamaza, sikia tu hapo. Dada Sara.
Naam.
Hiyo wakati mlikuwa mnapendana eh?
Emma, ni long story.
Eh. Ah, usijali for now wewe ni mtu reformed.
Ni long. Wacha tu ni breathe out.
Sasa hizi sisi tunakujua kama dada Sara.
Oh, sijasema mnanirudisha kule, but tunataka tuseme mbele ya fans kwenye tulitoka na mali tumefika, waone tofauti ya huko na hapa.
Eh. Na
Tulikuwa tunapendana tena sana, ambapo tungefika pale mahali tulikuwa tunaenda hapo mahali pachafu, apate kuna mtu ashaingia pale, unaelewa?
sana. Ha ha.
Sitaki kutaja hiyo jina. Apate ninaongea na mtu hiyo siku, hatashika simu yangu, hata niongelesha na za mapenzi wewe.
Mapenzi.
Alafu yani hata nikijaribu kutoka pale nimpigie simu nimwambie kwa nini umerudi, ananiweka
Hapo ni hatari. Unalia ama unacheka?
Haezi shika.
haezi shika, haezi shika.
Unalia ama unacheka?
Leo can you imagine, ilikuwa inabidi mpaka kuna siku
Haezi shika.
Usilie.
alikataa kushika simu mpaka nikachanganyikiwa nikapita nyumba
Ay, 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 ay.
juu ya kumpenda tu.
Kwa nini ulikuwa unafanya hivyo?
Manze, hiyo si poa.
Yaani unajua nini?
Kama
Nilikuwa nafikiria mwingine amemkatia.
Hakutaka mwanaume aniongeleshe. Alafu nyash
oh.
Jealousy.
pia nyash.
Eh, nyash.
Jealousy.
So ulikuwa
Jealousy ilikuwa inakuja kwa nyash.
Ndio mimi nilikuwa nayo.
Sumu.
Kwa hivyo ulikuwa unambembeleza na please na unajua at least ungemwambia please na alafu unamalizia.
Uliita aje last time?
Unajua ukimpea please na unamwambia please na alafu unamalizia.
Sasa hapo ndio naona alikuja akawa na mahasira ati yani sishiki simu yake.
Hiyo imewapita lakini tuendelee. Lakini yenyewe kusema tu kweli, hata mimi nikipigia mtu simu akose kushika, nashikwa na hasira tu. Hasira zinapanda.
Juu wacha nikwambie Emma, umepikia mtu wako unampenda, kuna venye mliongea mkiachana, akajua unaenda mahali fulani kuchukua kitu fulani, kujifanya kazi tusaidie.
Tusaidie.
Sasa yeye ameona na hajaona mkiwa mahali pabaya mmesimama. Then ukimuona anapenduka, yeye anaenda, we unabaki hapo umesimama peke yako. Ukichukua phone unataka kumuuliza, "Hani uko wapi?"
Hashiki simu.
Ai.
Sasa unasikia lazima
Enyewe hasira zinapanda.
Hapo hasira ilikuwa imepanda, lakini hebu nikuulize, katika zile enzi zetu, mimi ulikuwa naonaje jinsi nilikuwa nimekuweka? Si hata
Hakukuwa na raha, kwa Yesu ndio kuna
Hapana, si ulikuwa unaona hata saa zingine unaniitisha ati babe, ukitoka kule ukuje na kuku, na mi naenda kwa hoteli wanachoma kuku ile ambayo ilikuwa inafanya somersault kwa Ala.
Anadanganya. Acha tu kuniangalia hivi, anadanganya.
Wanaweka kwa foil paper vizuri, ninakuja namletea.
Zile za kuzunguka.
Zile za kuzunguka.
Sema tu kweli kwa maana umeokoka.
Ile inakuanga naked.
Umesema umeokoka.
Yani ile katika enzi zetu.
Na mimi pia nimeokoka. So usidanganyane.
Katika enzi zetu zile.
Lakini kuku
Lakini zilikuwa nakufanyia vizuri.
Anasema siku za kwanza kwanza kabla hamjaanza hivi na Jerry.
Hakuleta. Alikuwa na ai, Unauliza chipona kuku
Sawa. Hizo ndo anasemea. Anasema kabla mambo haijaharibika.
moja.
Ui,
Sasa
Ai.
maisha ni Anajua
najua sasa
Sema chapo moja.
kutunza.
Ushai yani ushai ufanyiwa usha surprise.
Surprise.
Unafungua hivi mlango unapata amezifungua tayari kwa jua la anauma na mdomo yake akikuwekea kwa mdomo.
Ai, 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 ai.
Eh? Alafu
Napata mrembo lini?
Au unatamani hivyo?
Ai, ai, ai.
Nibariki na mimi.
So okay, yale yalipita na mimi kwa saa hii umesema unaitwa Jacob.
Mimi ni Jacob.
Mimi niliokoka, nampenda Mungu na amenitoa mbali na bado ananitendea mingi.
Na lakini sasa anakutendea
Sema wacha udaku.
Namuuliza vile uko saa hii na hiyo wakati ingine ni gani una
Wacha nijibu.
We hukukua, hukukua.
Wacha nijibu.
Unajua venye amekanyaka hapa ameniangalia smile tu peke yake.
Ui.
Kwa maana aliona hot cake.
Kabisa. Na akashtuka kuniona.
Mali safi.
Unajua ile ukali yenye alikuwa anatoa haikuwa ati ni ukali ule wa nini wa hasira, ulikuwa ukali wa furaha.
Na Hapana.
Kwa ajili ni wakati mingi hatukuwa tunakutana.
We. Okay, Emma, wacha nikukati ni short.
By the way, By the way, hata kama bado hujaendelea, unajua naweza kusahau. Wacha nikutie hili katika akili yako. Bado mimi roho yangu inakupenda.
Iko pale pale.
No.
Hata vile nimekuona hivi, ninaona tu kama inadunda dunda ndani ya kifua yangu, ni kama roho inarukaruka tu ndani, kama kapanya kanataka kurukia nini
Unasikianga ile no. No. Hata kama ameokoka. Saa hii
Chakula imebaki kwa jikoni.
yenye imebaki kwa jikoni.
Ai, ai, ai.
Jacob, saa hii mi nimeokoka na nampenda.
Lakini uko smart.
Okay, niko ndani ya Yesu. Niko ndani ya Yesu, ninaburudika.
Uko ndani naburudika. Hata mimi niko ndani ya Yesu, naburudika.
Niko ndani ya Jehova, ninaburudika.
In fact, yeah.
So mimi niko ndani ya Yesu na nampenda Yesu, ni mwokozi wa maisha yangu.
Na hayo yote ndio Mungu anatenda. Unajua, kwa wakati ule tulikuwa kwa wakati ubaya, lakini tena ni kama tumezaliwa mpya na sasa hatufanyi hatutendi mabaya.
Okay. Sikia Jacob. Sikia Jacob, Emma, nataka unisaidie hapa sasa.
Sasa Angalia,
Nataka unisaidie hapa mkiwa na Leon.
Hebu sikia kwanza.
Na nataka mnielewe.
Wewe na wewe nyamaza utusikize baby girl.
Sasa unajua ye haja yake ni mimi. Hata ukimwangalia vizuri haja yake ni nani? Yale nasema hataki kusikia, anataka asikie nimesema yes I do, na hapo siwezi fikia kwa maana
Kwa saa hii- kwa saa hii mpe time.
Najua tu mambo ni pole pole tu. Wacha nimpe
Mwambie akupe time.
Unaona Jacob, Mi nampenda Mungu na ni mwokozi wa maisha yangu na amenilindia familia yangu na amenifanyia mambo mingi sana.
Eh.
So mimi na Mungu hatuachani. Okay, umesema umeokoka na siwezi kukuchukia. Nasema ni asante Mungu amekutoa mahali pabaya.
Opposite ya kuchukia ni kupenda. So haizi kuchukia, kwa hivyo anakupenda.
Basi nampenda, nampenda upendo wa Mungu.
Yes. Tunaanzaga tu hivyo pole pole. Mambo itaki haraka.
Wapi?
Upendo wa Mungu najua ni upendo
Unaanzia
Nasema, kwa hii dunia unaona
mzuri sana.
Kitu inaanzanga pole pole.
ukipenda mtu Ukristo, si ndio? Watu wanaanzianga hapo, alafu ndo mnaenda mnaanza kusomeana Biblia, unamuencourage, unaona?
Ni pole pole.
Because
Unajua, hii ya saa hii sio kama ile tu ya kurithi, unatoka tu unaenda unarithi.
Hapana, hapana.
Hata ukitaka mtu atoke kwa njia mbaya aende kwa njia ya Mungu, hauwezi ukamwambia tu, "Wacha dhambi zako, au kuja okoka." Hapana, unaenda kidogo kidogo.
Pole pole. Exactly.
Ndio hivi, hii ni njia mpya ambao sasa tumeanza, lakini najua niko na hakika Mungu atafungua kila njia na tutanyoroka.
Amen.
Okay, Emma, I hope unajua mtu akiokoka, kama alikuwa anafanya dhambi. Unajua kama hujaifanya dhambi na umeingia kwa kanisa na ukapata uokovu, huonangi uzito wa kitu. But mimi nilipitia kwa mambo mzito sana before nifike hapo mahali kwa kuingia kwa mambo mingi ndio tupatane na ndugu Jacob. Nilikuwa nimepitia shida mingi, na hizo shida ndio zilifanya nielekeze mahali pale. Okay, nilikuwa mbaya, but mimi kila wakati nikienda chini ya miguu zangu naambianga Mungu, "Mungu unisamehe na unirehemu, niendelee kukuwa mtu mzuri na nisiwahi rudi nyuma." Unaona? So Jacob ako right, sijakataa. Labda yeye tuliachana na akabaki ameniweka mahali aliniwe So mimi wakati nilibatizwa kwa ile maji pale kwa Indian Ocean, zile vitu zote nilikuwa nimebeba kwa mwili yangu zilibaki pale, na nikaambia Mungu, "Nataka unifanye kiumbe kipya."
Alikuweka.
Na ndio maana amenilinda mpaka wa leo. Na yani namtumikia na yeye ananitumikia, na the time nimeita Mungu, nikiambia Mungu, "Mungu, nitazame," hakosangi kunitazama.
Sure.
Unanielewa?
Yenyewe nayo ni ukweli juu.
So sitamchukua vibaya, kwa maana ukiokoka inafaa uonyeshane uokovu wako ni wa wapi. First of all, Jacob, nitakuomba msamaha kama dada Sarah.
Yes.
Umeingia nikakuharass. Secondly, Emma, kama sijamuongelesha, nakuomba msamaha.
Ami niko sawa, unajua. It is okay, juu ni kitu hatukuwa tumeelewana.
Basi, hatukuwa tumeelewana vizuri.
Shida ilikuwa ni communication.
So kama umenisamehea.
Na huyu kuvisit kama
Najua alikuwa anafikiria ati labda wewe uko na mpango, ati umeunda nini.
Hapo ndio ilifanya nikushikie.
Fanya hivyo.
So ndugu Jacob, I hope tutasaidiana kuomba. Tuombe na tuokoe mpaka wale watu wengine bado wako kuzimu.
Exactly.
Unanielewa?
Nakuelewa kabisa.
Emma, mi hupenda kusaidia. Kwa maana nikifikiria yale nilikuwa napitia, siwezi taka tena mtoto wa mtu afanye nini?
Apitie.
Na ikiwezekana, sijui utaniruhusu niseme hiyo. Ikiwezekana, Emma, tukishikana na ndugu Joseph before Jacob, before tuanze hiyo maneno yake hiyo hiyo.
Jacob,
So unaijua hiyo hiyo. Kama tunaweza shikana, tushikane tukiwa na wewe na Leon. Tuokoe hata wale watoto wanaumizwa mahali, kwa maana tumepewa neema ya Mungu, na ukiwa na neema ya Mungu uko na kibaji yenye hata kama shetani atakuja akiwa amebeba mizigo 22, hizo mizigo utaziangusha na uchukue ile kitu iko pa. So nakufundisha, kwa maana kuna mambo mingi mi huona. Hata saizi nimekuambia kuna simu nimepata from nowhere, kuna mama mtoto wake akilala anaona watoto wenye wamekufa, analetewa washosho. Juzi nilimuombea. Sasa nilikuwa naenda kumumalizia hiyo maombi. But nikasema hapana. Unaweza kumbuka kuna mama ulinipigia, tukaenda kwake tukamwombea. Wakati niliona simu yako mimi nilitoka mbio nikijua, wacha niende, Emma aniambie ni nini imeendelea. So umefanya poa, umefanya poa kunipatanisha na
your ex-boyfriend, ex-husband.
Hapo mahali ndio nilikuwa nataka.
Bana.
Emma. Unajua hiyo kitu Inamfurahisha.
hapo mahali. Unajua?
Lakini unajua, tuseme tu ukweli.
sasa Unaona, Sikiza,
Anajua, siwezi kataa.
Tuseme tu ukweli,
Emma.
Siwezi kataa.
Tu kwa miguu yake, Kwa viatu zake.
Emma, sikiza. Unaona?
Nikuone tu na najua ulikuwa mtu wangu,
hata tukitembea, tukienda kuombea wale ambao wameathiriwa, tukiwa baba na mama, unajua hata wokovu unainuka na unasimama imara. Haya,
Emma amesema hapo tuweke kando kidogo. Saa Utupee muda.
Nimesema?
Si ulisema hiyo itakuja polepole. Kila kitu inakujanga slow.
Sijamaanisha tunaanza saa hii
So ni uende kwa miguu zako uombe, waambie Mungu, mimi roho yangu bado inapenda dada Sara, Mungu akufungulie. Nayo Mungu akifungua, hata nikikataa na ni Mungu ashakubali, itakuwa Itakuwa.
Itakuwa.
Na ndio maana ngoja.
Hata naona kifunguo iko tu ndani.
Wewe
Umebakisha kutwist.
Emma, ndio maana hakukuwa tukiongea, ndio maana niliingia kwa hii nyumba umesema Joshua?
Inazunguka. Jacob.
Jacob. Ndio maana niliingia kwa hii nyumba, huyu akaanza kujitambulisha, huyu akajitambulisha, mimi nikawaambia hakuna kitu yenye naanzanga bila Maombi.
Maombi.
So maombi
Hata ni hiyo maombi yako tu imemleta.
I don't know.
Labda ni maombi.
Acha nikwambie. Hata nikwambie. Eh? Unaona hiyo maombi? Wewe umetoka wapi?
Mimi natoka mbali. Natoka mbali sana.
Lakini naambia Mungu asante.
Watu umemuona na ukaona ako sawa na
Nimekuona na nimekuona ukiwa kwa ile barabara inatakikana.
Umefurahia.
Yaani sijui
Hata imekupendeza kuliko kitambo.
Amen. Amen.
Sijui niseme nini, sijui niseme nini. Yaani Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, ewe Mungu wangu.
Mungu asante.
Ndivyo nasema asante Baba, nasema asante Yesu, nasema asante ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Thank you God.
Mnaona vile mnaimba vizuri?
Thank you God. Eh?
Mnaona vile mnaimba vizuri? Mimi nikiweza ulizwa.
Furaha ya Mungu, furaha ya wokovu inaingia hivyo.
Nikiweza ulizwa, naweza sema na Mungu na Mungu awashikanishe mkiwa wawili, mtumikie Mungu, mfanyie. Unaona vile hizo kazi mnasema vile mlikuwa pamoja.
Watembee kila mahali pamoja.
Mnaona sasa kama saa hii mkishika, ngoja nikuulize tu swali moja na sio kwa ubaya. Mimi nauliza tu swali.
Niulize, niulize.
Hiyo yenye ilikuwa ya kitambo. Si mlikuwa mnafanya kazi na yeye? Na kuna kitu ilikuwa ina mbaya.
Na kwanza ilikuwa na pesa na umechakaa, unakaa takataka, sijui unakaa aje.
Lakini si zote zilikuwa zina succeed. Sasa imagine mkishikana wote wawili kwa kingdom of God vile mtafanya.
Zote zilikuwa zina
No, just imagine.
Mungu Itakuwa flowers, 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 flowers.
Guys, Guys, it will be flowers. Rose flowers, red, white. Flowering.
Mkiingia kwaya mnaingia pamoja.
Wewe umesikia vile wanaimba? Huyu ana solo, nimesikia backup. Unaona huyu bass. Sijui kama hizo enzi. Unajua hizo enzi huko wamemja. By the way, this guy ako na a lot of things.
Na ile kitu nitakuambia Jacob.
Yes.
Nakwambia mbele ya watoto, kosi hawa ni kama watoto.
Guys, sisi ni Very true, very true.
Hawa ni watoto.
Zingatia kwa Mungu.
Kabisa.
Kwa maana naye shetani achoki. Ushaielewa shetani achoki.
Ndio.
Shetani atakangi kuona ule mtu alikuwa anamtumikia anafaitisha watu wengine. Shetani atakangi kuona ule mtu alikuwa anawatumikia anaenda kukomboa wale watu wananyanyaswa na shetani.
Exactly.
So usikuwe na tamaa. Emma.
Zingatia kwa Mungu alafu uone. Sawa.
We, hapana. Emma, udaku itakuua.
Hapana, muulize, nimwambie zingatia kwa Mungu.
We, kwa Mungu amesema.
Mungu mmoja.
Lakini
Emma.
Mungu mmoja.
dada Sara, hebu nikuulize kidogo.
So nilikuwa sijamaliza. So ukizingatia kwa Mungu utaona matunda ya Mungu. Na ukienda mahali
Kama sasa hivi naona matunda. Guys, mimi naona matunda.
Ukienda mahali usikie mama analia, muombee na usikuwe na tamaa. Kuna ile tamaa, wacha nikuombee unilipe. Emma.
Ndio ni
Na ile si wokovu. Huko kuna madhabahu ya kuvunjwa, lakini kuwekelea tu mtu mkono useme baba, uite tu Mungu. Wewe unajua umekusa na mkono wako, lakini Mungu aliye juu ndiye Anaponya.
Anaponya.
So ingia kwa wokovu, ukizingatia wokovu, ingia kwa wokovu, usikuwe waraka wa kuitisha sadaka. Sadaka wachana nayo. The time unaomba mbele ya hii kamera, kuna ule ataona Pastor Joshua Nani Jacob anaomba, wacha nimpaie maji ya kukunywa, lakini usiweke ati na ukishamaliza kuomba nataka pesa fulani, hapana. Ile kitu najua, kwa maana nimekaa kwa uokofu kidogo, but nimejua cause mimi Emma niko na mtoto anaitwa Eric, sijui kama unamjua. Wakati nilikuwa pale mahali pabaya, huyu mtoto alienda akatoa dhabihu na aliitoa sababu yangu. Unanielewa? Ndio isimame na mimi juu alijaribu mpaka kuniua, mpaka alikuwa anafika mahali ananiambia mam, sifurahii mam, mpaka yani, wacha tu nirudie hiyo maneno because tunataka wajue ni nini ilikuwa inaendelea.
hata hao
So mtoto wangu aling'ang'ana, sijui alitoa wapi 50K, akaenda akatoa dhabihu. Ndio uliona Pastor Joshua akinibeba mpaka wapi? Walinipata wapi? Malindi. Nini? Ilikuwa Malindi. Kama nimeenda kufanya zenye nilikuwa nime, but Pastor Joshua alinipata kama sasa nimeshika hiyo kitu nilikuwa napeleka. Kwa ile dhabihu Eric alitoa kuhusu mama yake, ndio ilifanya Mungu alinionekania. So kama utaomba, omba Pastor Jacob, omba. Na mtu akikwambia ako na shida na aweze kutoa dhabihu, kwa maana kila dhabihu iko na kiwango yake. Hata kanisa mingi, Emma, unaendanga church. Si hata wewe unapeananga bahasha, fungo la 10?
Yeah, I do.
So, lakini kwa kuomba tu, omba.
Kweli kabisa.
Ukitaka uone nyota ya Bwana, ukitaka uone mwangaza ya Bwana, wewe ile kitu nitakusaidia naye kama dada Sarah, nimekujua na nimefurahia na nilikuwa natamani. Sasa acha niseme,
Confession, niliwaambia kuna confessions zitaendelea, ndio hizo sasa.
Okay, guys, nilikuwa natamani kumuona. Sasa siambii wewe. Guys, nilikuwa natamani kumuona tena sana. Wacha kumshika hivyo, naweza mnyonga.
Ana brush. Aya. Hey!
Unajua, ukinishika naona unaniumiza.
okay, guys, Nilikuwa natamani kumuona.
Ajabu.
Yaani nimuone tu.
hata sijui Ungechange tu tukae sasa pamoja.
Nimuone tu.
Nimeacha kukasirikiana sasa.
Ah, kaa hapo nikuje.
Sasa,
switch.
Oh, unataka kukaa hapo?
Songa tu, songa tu.
Sawa.
Basi, so, guys, wanaweza kutuona vizuri.
mambo ya Mungu.
Guys, nilikuwa nimetamani kuona
Emma, mbona umejificha?
Nilikuwa natamani kuona Hani.
We Hani bana, unaitwa Hani na
Na nimemuona na nimemfurahia mahali nimempata. 'Cause ungenitafuta, ungeniface ukiwa ng'ambo ile, hatungepelekana vizuri.
Actually,
na hata wakati niliokoka, okay, wacha nikupee kaudaku, Emma. Wakati niliokoka, nililala usiku hivi, nikamfikiria, nikasema, "Huyu mwanaume naweza mtoa wapi? Akuje tu, nimuombee tu, nimfanyie deliverance, aokoke, tukue Pamoja."
pamoja.
Lakini sasa siku ndio hiyo.
Imefika.
Tumepatana, tutafanya kazi ya Bwana.
Amen.
Tutafanya kazi ya Ya Mungu.
Mungu.
So, Pastor Jacob, wacha nimwite, nitampea leo jina ya Pastor Jacob, na ikuwe pastor ya ukweli kama dada Sarah.
Exactly.
Bado narudia mahali pale. Saidia wale wajiwezi kwa maombi. Na unaweza hata chukua siku yako ukiwa, wacha tukimaliza nitakupea Simu sina.
namba ya simu.
Hiyo ndio shida. Simu yenye ulinipigia nayo ilikuwa ile simu ya Eric.
Aya, hiyo ni namba ya Eric.
Hiyo ni namba ya Eric, sina simu. Kwa sahii sina simu, but I know Mungu
Jacob atanunua.
Okay.
Nitanunua simu, sijali.
Utanunua simu?
Utang'ang'ana, utaenda mjengo.
Nitanunua simu.
Utaenda mjengo utafute pesa.
Najua Mungu ako na mpango zake. Yeah.
Mwambie kama ukweli anakupenda, aende mjengo akununulie.
Na niletee tukiwa hivi kwa kamera.
Ya mjengo.
Nione, nione. Uende ufanye job, useme ukipata huyu anajua venye atanipa.
Atakupata.
Atanipata kwa maana ile siku niliokoka, okay, acha nikwambie in short, wakati niliokoka, Eric amekuwa kijana mkubwa saa hii, alinisema, "Mum, ule baba ulikuwa na yeye, sitaki kumuona." So, Usijaribu kupiga hiyo simu ukimwambia, ambia dada Sarah, nani, Kinyambisi anamtaka.
nilijua.
Jacob.
Juu hajajua kama aliokoka. Eric hajui, by the way. So ukisema hiyo, hata wewe utakuwa ukipiga simu Eric anaangalia. Hiyo ikuwe mambo yetu watu wanne, si tuko wanne? Isitoke nje.
But hiyo mambo ingine ni siku ingine. Wacha kufurahia sana hiyo. Emma.
Lazima afurahi.
Unajua?
Simu naenda kutafuta.
Watu wa
Simu naenda kutafuta.
Simu lazima.
Emma, umesikia?
Nitakuletea.
Umesikia? Na masikio yako. Amesema simu ata Anunua akuletee unipe.
Naenda kununua.
Ama atupe mbele ya kamera, si ndio?
Kamera ndio vizuri.
Aseme hii simu nimenunulia dada Sara, nataka tufanye na yeye kazi ya Bwana, tuombee watu, yani mambo mingi kwa wokovu iko. Okay, so mko na swali lingine? Bado hajamaliza kuongea.
Unajua hajamaliza.
Mistari bado hazijaisha.
Unaona bado mate imejaa kwa mdomo.
Hapana, si ati mate.
Rusha bado mistari.
Sasa hebu nikuulize, nikurudishe tu nyuma kidogo, lakini uniwe radhi. Sawa sawa. Unakumbuka wakati nilikukuta ukiwa na kwa shida na wale watoto ambao walikuwa wamewachwa? Nakumbuka kulikuwa na kijana alikuwa anaitwa Raf na Chisaka. Hawa watoto ni muda sana, hata sijui saa hii wanapitiaje. Unawapitia ama wanakuonekania ama namna gani? Hali yao ya maisha ni wazima na wako wanaendeleaje? Raf na Chisaka.
Wako wazima.
Wako wazima. Ehe. Kila mtu sasa ako njia zake.
Kila mtu alichukua njia zake.
Na wananawili katika shughuli zao za maisha. Amen. Mungu abariki.
Hallelujah. We thank God. Amen.
Hiyo ndio nilikuwa nauliza juu nilikuwa naona Chisaka ni kama alikuwa ananichukia. Nasema huyu mzee atoka hapa nini, wakati unanikaribisha hata kama umetengeneza chakula hawataki.
Kwanza nakumbuka ile siku walimwaga uji.
Walimwaga uji.
Nimekoroga uji ya maziwa. Kwanza.